Hapa mahali pako kunatuokolea sisi kama wanaume wenye hatuna mabibi. Hadi tukikuja hapo ndani at least tunasaidika kidogo kushinda tushike jogoo ama tushike mwera. Lakini shida ya wale wanadada wenye wako pale ndani, kulingana na kisa kama ya leo, inaweza kuwa ni kama kuwa alikuwa anaharakisha mteja wake amalize. Na maybe mteja wake maybe akakuwa na hasira, maybe akafanya mambo yenye amefanya hayo.
Tumeitiwa mwenzetu amekufa, tukakuja tukaona kweli amenyongwa, makucha ziko hapa na huku. Sasa hatuwezi jua ilikuwa shida gani ilifanyika ndio akanyongwa hivyo. Juu unaweza pata client, si ndio? Amekupea pesa. Akishakupea pesa, kama ni kulala, anaweza fika usiku aanze kukusumbua. Akwambie anataka atoe condom, unaona? Na ukikataa mnaanza kuvurukana hiyo usiku. Anaweza kukupiga, akunyang'anya hiyo pesa, ama anaweza kukuachia na akufaki bila hiyo condom, unaona? Sisi tuko na watoto, tunalea watoto, sisi hatuna mabwana. Hii kazi ndio tunategemea, tunafanya hii biashara ndio tulishe watoto, tulipe nyumba, tusomeshe watoto.
Tungependa kabisa wale watu wenye wanakaa kwa hizi nyumba wajulikane kabisa, wale wasichana wanafanya kazi hiyo wajulikane. Na mtu anaingia pale, tungependa kuwa wenye manyumba waweze kuweka pale kwa nini, waweze kuweka pale kwa reception, kuwe na mtu mwenye anakuwa na andika ID number vitu gani, ndio kama kitu kama hii imefanyika hapa tungeweza kutrace yule mtu kwa haraka, tujue ni mtu gani alifanya haya.
Ikuwe na utaratibu fulani, mambo isifanyike tu hivi na hivi, mara sisi kama vijana tunapoteza uhai kwa vitu yenye stahili. So serikali ingilia katikati, na wale madada zetu wenye wanakaa hapa, tukua na serikali na tukua mahali penye wanaweza andikisha. Mtu akikuja anaandika jina lake, alafu anaenda tena akirudi, ili serikali ijue ni mtu gani, kwa sababu vijana wanaua wengi, vijana wanauliwa wengi sana.
Pia waache
Hapa nao usalama naye hakuna. Sisi wenyewe ndio tunajingoja tu. Unaona vile utahandle customer yako juu usalama, tuseme ati tunangoja usalama kwa hii kazi yetu hakuna. Ni wewe tu mwenyewe tu.
Ni Mkenya ama Mganda? Ndio amemaliza.